Mheshimiwa, kwa kuonja mtaalamu anaweza akaeleza.
Kwa hiyo tokea siku hiyo kuna mafua inakuwa yani.
Tunakuwa watatu.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Ili watu tumtambue, ili atuonyeshe vitu vyake. Wakati huo naomba watu wote tusogee hapa katikati ya jukwaa kuu kwenye uwanja wa kuhutubia mgeni rasmi. Tusogee.
Changamoto. Pamoja na mafanikio yaliyopo, zipo pia changamoto zinazosababisha maonyesho ya Nane Nane kutofanyika vizuri kama matarajio ya walio wengi. Mojawapo ni viwanja vya maonyesho ya Nane Nane kimkoa vilivyopo manispaa ya Songea Sinai, kutokana na miundombinu ya kuwezesha kuendesha maonyesho ya Nane Nane kimkoa, jambo linalopelekea maonyesho ya Nane Nane kimkoa kuletwa katika viwanja vya Amani Makolo, halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Uwepo wa teknolojia chache zinazoletwa na wadau kwa ajili ya kufundisha wakulima. Wakulima wengi kutokujitokeza katika maonyesho ya Nane Nane, ambapo tunaamini mkulima akishiriki kwa kuja kujifunza hakika hawezi kutoka kama alivyoingia, bali atatoka na elimu fulani itakayomsaidia katika kuendeleza shughuli zake za kilimo. Maonyesho haya yaliendelea kufanyika katika eneo la Msamala hadi mwaka 2023, na baada hapo yalifanyika mabadiliko na kuhamishiwa viwanja vya Sinai katika manispaa ya Songea, ambako mpaka sasa miundombinu haijakaa sawa. Na kwa mwaka huu wa 2025 maonyesho ya Nane Nane kimkoa yamefanyika halmashauri ya wilaya ya Mbinga katika viwanja vya Amani Makolo. Takwimu zinaonyesha uzalishaji wa mazao mbalimbali umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Mathalan, uzalishaji wa msimu wa kilimo uliopita zaidi ya tani milioni 2 za mazao yote zimezalishwa mkoa wa Ruvuma. Mkoa pia umefanya vizuri katika matumizi ya mbolea na matumizi bora ya mazao mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwa msimu wa mwaka 2025 makadirio ya matumizi ya mbolea yalikuwa tani 127,000, kiasi kilichotumika ni tani 106,000. Vile vile katika matumizi ya mbegu bora yameongezeka, ambako kwa sasa zaidi ya 20% ya wakulima wanatumia mbegu bora za mazao, hususani zao la mahindi.
Hizi kahawa tayari zinakuwa zimeshafikishwa viwandani. Kwa viwanda wanafanya second processing, zinakobolewa. Hizi kahawa zikikobolewa zinatuzalishia haya madaraja, sababu kwenye ule mtambo unaokoboa kahawa, mbali na kukoboa.
Pia hapa tuna bata mzinga. Tuna bata mzinga ambao wao kwa sasa hivi wana miaka 2. Utagaji wao mayai mwaka mzima ni mayai 70 mpaka 100.
Na katika mkoa wetu unaouongoza kama mkuu wetu wa mkoa, unatambua kwamba mkoa wako ni moja ya mikoa ambayo ni kapu la chakula katika taifa letu na wakulima wanazalisha kwa kiwango kikubwa. Maonyesho ya Nane Nane kimkoa kikanda yanafanyika Mbeya, na wewe mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulishiriki tarehe 2 katika ufunguzi wa maonyesho yale ya kikanda ambayo yalifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim. Kutoka katika mkoa wako wa Ruvuma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka ufike Mbeya ni wastani wa kilomita zisizopungua 350. Kwa kawaida si rahisi maonyesho yale yanayofanyika kikanda kule Mbeya, na kwa umbali huo tunaozungumza, wakulima wetu wakapata fursa ya kushiriki wote kwa pamoja na kufaidika na taarifa zinazohusiana na teknolojia mbalimbali zinazohusiana na swala la kilimo.
Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii, naomba nichukue fursa hii kabisa kuishukuru serikali, kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa maelekezo yako ya maonyesho haya kufanyika katika maeneo yetu ya ndani ya mkoa wako wa Ruvuma, ili kuwapa wakulima wetu ambao hawapati nafasi ya kushiriki katika maonyesho yale yanayofanyika kikanda Mbeya, na wao waweze kufaidi na kupata kile kile ambao wenzao wanaofika kule Mbeya wanakipata na kufaidika nacho. Tumesikia kwenye taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wastani wa watu 5,000 wameshiriki katika kufika katika maeneo haya na kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na shughuli za kilimo. Hii ni idadi kubwa ya watu ambao ni imani kwamba taarifa hizi zitawasaidia katika kuboresha shughuli za kilimo. Lakini ukilinganisha pia na mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka jana wadau kwa maana ya makampuni, kwa maana ya wajasiriamali, kwa maana ya taasisi zilizoshiriki katika maonyesho haya walikuwa 55. Tofauti na mwaka jana, mwaka huu takwimu hizo zimeongezeka na walioshiriki, wadau walioshiriki wako 74, kwa maana ya hao wajasiriamali, makampuni na taasisi 74, na kwenye taarifa uliosomewa wametajwa kwa makundi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba maonyesho yetu haya yanaendelea kukua, na sisi kama viongozi ambao tunafanya kazi chini yako kama mkuu wetu wa mkoa, naomba nikuahidi kwamba tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea, tunaendelea kuyasimamia vizuri ili yaendelee kuwa na tija kwa wakulima wetu na kuboresha shughuli zao za kilimo.
Wakulima wanaweza kuuza kahawa ghafi kama hiyo kupitia mikataba, ambayo hiyo mikataba inapita kwa Mrajis kujiridhisha kama taratibu za ushirika zimezingatiwa. Baada hapo inakuja bodi ya kahawa. Sisi bodi ya kahawa tunaangalia kama bei ni shindani, kwa sababu kabla hawajafanya biashara kuna bei elekezi pale tulitoa. Kwa mfano kwa sasa.
Ndugu washiriki, sina mashaka kuwa elimu iliyopatikana mwaka huu itaufanya mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri katika uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa nchini, hususan mazao ya chakula. Na kama mnavyojua, tuna muda wa miaka 6 mfululizo tukiongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Ndugu washiriki, ili tupate mafanikio zaidi, tunayo kila sababu ya kuhakikisha maonesho ya Nane Nane mkoa yanaboreshwa ili kuleta tija kwa wananchi, ikiwemo kuhakikisha halmashauri za wilaya zinaweka nguvu za kutosha katika maandalizi ya maonesho ya Nane Nane kimkoa ili kuyafanya maonesho ya Nane Nane yawe na tija kubwa kwa wananchi wetu. Niwaagize waandaaji na waratibu wa maonesho haya kwamba maonyesho haya yataendelea kufanyika hapa mpaka yatakapotolewa maagizo mengine siku zijazo. Lakini vile vile washirikisheni wadau mbalimbali katika siku za mwanzo kabisa ili waweze kuongeza teknolojia mbalimbali zinazohitajika kwenye maonesho haya na ambazo zinalenga kwenda kutoa elimu stahiki kwa wananchi wetu. Lakini pia kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Rais wakati ameshiriki maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa kule Dodoma, alivyosisitiza swala la kuanza maandalizi mapema na kuzindua maonyesho mapema, nami niwasisitize kuzingatia inapofika tarehe 1 makundi yote yanayohitajika kuwa katika uwanja huu yawe yamekamilisha maandalizi yao, na siku zote 8 ziwe ni siku za kuonyesha. Na sasa nitamke Kuwa maonesho ya Nane Nane mkoa wa Ruvuma yamefungwa rasmi leo tarehe 10 Agosti 2025 hadi msimu mwingine wa mwaka 2026. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.
Vigelegele na makofi kwa
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.